Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa wa jimbo Katoliki la Iringa, Jumapili tarehe 26 Julai 2020 ameongoza ibada ya misa takatifu kwa ajili ya kumkumbuka na kumwombea marehemu rais mstaafu wa awamu ya tatu Mzee William Benjamin Mkapa, Mkristo Mkatoliki aliyekuwa anaishi katika parokia ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili Upanga, jimbo kuu la Dar es Salaam. Ni kiongozi aliyeshiriki kikamilifu katika maisha na utume wa kanisa ndani na nje ya parokia yake ya Upanga. Askofu Agapiti Ndorobo wa jimbo Katoliki Mahenge ndiye aliyepewa heshima ya kuliwakilisha Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania katika kutoa salamu za rambirambi kwa familia ya Mungu nchini Tanzania na kuonesha kwamba kanisa Katoliki lilikuwa limeungana kwa dhati kabisa na Watanzania wote katika kuomboleza msiba huu mzito. Huu ni msiba ambao umeligusa taifa, kanisa la Tanzania na ulimwengu katika ujumla wake kutokana na ushuhuda wa wema na unyoofu wa maisha ya marehemu Benjamin William Mkapa. Askofu Ndorobo amewafariji watu wa Mungu kwa maneno kutoka katika sehemu ya Injili kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya 6 mstari wa 37 yasemayo, wote anipao Baba watakuja kwangu, nami kamwe sitamtupa nje yeyote anayekuja kwangu. Amewafariji wote kwa imani ya kanisa kuhusu ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Kwa sababu hawajui siku wala saa, ni vyema kila mwamini akatumia muda wake kikamilifu kwa ajili ya kujiandaa kukutana na Kristo Yesu, hakimu mwenye huruma, haki na mapendo. Tanzania imegubikwa na majonzi makubwa kwa sababu ya kifo cha mzee Benjamin William Mkapa, na kwamba hawataweza kupata tena yale mambo ambayo walizoea kupata kutoka kwake, yaani maono, ushauri na ushiriki wake katika maisha ya kila siku. Ni kiongozi aliyependwa na Watanzania na Afrika katika ujumla wake. Alibarikiwa kuwa na kipaji cha kusikiliza shida za watu wake na kuwasaidia kadiri ya nafasi na uwezo wake. Huo ni upungufu ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anayeweza kujaziliza. Ni kiongozi aliyejituma bila kujibakiza kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya Watanzania wengi. Askofu Ndorobo amesema kwamba alikutana na Rais Mkapa wakati wa maandalizi ya ujio wa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili nchini Tanzania kunako mwaka 1990. Wakati huo Askofu Ndorobo alikuwa ni padri aliyekuwa anatekeleza majukumu yake kwenye Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Akiwa jimbo Katoliki la Mahenge, alimkaribisha na kukubali kuchangia katika ujenzi wa shule ya sekondari ya Regina Mundi. Watanzania wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai na huduma ya kutukuka iliyotolewa na Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Watanzania wataendelea kumwombeni Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo aweze kumpokea miongoni mwa watakatifu na wateule wake mbinguni. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ratiba elekezi ya mazishi ya mzee Benjamin William Mkapa inaonyesha kwamba atazikwa Jumatano tarehe 29 Julai 2020 majira ya saa 8 mchana kwenye kijiji cha Lupaso, wilaya ya Masasi, mkoani Mtwara. Kutoka studio za redio Vatikani ni marehemu mtarajiwa Padre Richard Mjigwa.
Umeninyenyekesha Mungu wangu, umeniadabisha mimi. Nimekuwa mpole Mungu wangu, nimenyong'onyea. Kila nikikumbuka Mungu wangu, hatima ya maisha yangu, nizingiti nikifa Mungu wangu, hapo nakusifu. Nimetunukiwa cheo leo, ninafurahia sana. Sasa nitapendeza, lakini masikini kama ndoto kifuani bomba. Nimepanga mipango kamili juu ya maisha yangu. Sasa nitapendeza, lakini masikini kama ndoto